TV, tukushukuru sana kwa wewe ambaye umeendelea kutufuatilia kwa habari na matukio mbalimbali, lakini pia asante kwa ambaye umeendelea kutufuatilia pia kwa habari ya simulizi na mikasa ambayo tumekuwa tukileta. Mwezi uliopita, mwezi zikiwa zimepita mwezi na pengine na wiki au na siku kadhaa, tulileta simulizi ya kaka yetu, mdogo wetu, mtoto wetu Samuel MV Bukoba, ambaye alinusurika katika ile ajali ya MV Bukoba iliyotokea mwaka 1996. Na kwa kweli tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yako wewe mtazamaji ambaye uliguswa sana na mkasa huu kwa namna moja au nyingine, umefanya kitu kwa ajili ya Samueli. Ninaamini hujafanya kwa ajili ya Samueli tu, umefanya pia kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni akubariki sana. Samueli alituambia ana mchumba na wanategemea kufunga ndoa mwaka huu mwezi wa 8. Kama ambavyo unajua siku hazigandi, siku zinazidi kusogea, tukiwa tunaelekea sasa mwezi wa 4, tuko ndani ya mwezi wa 3, lakini tunaelekea mwezi wa 4. Kwa hiyo siku zikiwa zinaendelea kusonga, na sisi tukaona NYTV tusiishie tu kuambiwa, tufike hadi kumuona mchumba wake ambaye anaitwa Priska. Na Priska yeye yuko anaishi mkoa wa Mtwara katika wilaya ya Masasi. Na NYTV tumetinga kutoka huko kote kuhakikisha tunafika kumuona dada Priska. Lakini pia na wewe mtazamaji ambaye unatufuatilia, ambaye pia uliguswa sana na mkasa wa Samuel, basi wewe wakiwa katika maandalizi haya ya kuelekea sasa katika siku ile ambayo wanaitegemea kubwa ya harusi, basi uguswe kufanya chochote kwa ajili ya maandalizi ya wawili hawa. Dada Priska utamuona mchumba wake na Samueli, lakini pia tutapenda kusikia kutoka kwake wapi walikotoka na Samueli walikutana wapi, lakini pia atatuambia kuhusiana na maandalizi mazima walionayo kuelekea siku hili kubwa. Lakini pia dada Priska na yeye pia ni yatima, ni mtoto yatima ambaye pia wazazi wake walikufa. Tutajua kwamba yeye aliachwa akiwa na umri gani na pengine ni changamoto gani ambazo alikutana nazo mpaka akafikia kuja kukutana na kaka Samueli. Haya na mengine mengi mtazamaji tutayasikia kutoka kwa dada Priska mwenyewe ambaye ni mchumba wake na Samueli. Mimi ni Messi Malio kukuletea taarifa na simulizi hii, endelea kutufuatilia. Bwana asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Za kwako?
Nzuri.
Za Mtwara.
Mtwara tunamshukuru Mungu.
Mtwara mnatunyima nini huko?
Mtwara kuna korosho.
Mna korosho.
Korosho
Kwa hapa tukitoka tunatoka na zigo la korosho.
sana.
Dada Priska, tunatamani tumfahamu Priska. Watazamaji ambao wanakutazama wanamfahamu Samuel wa MV Bukoba. Na safari hii imekuja kuhakikisha tunakuja kumtambua Priska ambaye ndo mchumba wa Samueli. Hebu tukufahamu Priska ni nani? Tupe historia kidogo ya maisha yako. Priska, unaitwa Priska nani?
Kwa majina naitwa Priska Ephraim Kasabila. Ni mzaliwa wa kabila langu ni Mwaya, natokea Bukoba. Katika ni mtoto wa pili kwenye familia ya watoto watatu.
Tupe sasa historia ya maisha yako. Na wewe tunaambia kwamba na wewe ni mtoto yatima. Hebu tuambie historia ya maisha yako ipoje unavyofahamu wewe.
Babangu kwanza ni mtoto wa pili, tuseme kwenye familia yetu tuko watoto watatu. Mimi ni mtoto wa pili. Babangu alikuwa ni mwanajeshi, mamangu alikuwa hana kazi yoyote, alikuwa ndio.
Unavyoambiwa sasa.
Alikuwa anakaa tu nyumbani.
Uliambiwa mama alifariki ukiwa na umri gani?
Mama alifariki nilikuwa na umri wa mwaka mmoja.
Na baba?
Nilikuwa na miaka 4.
Sasa maisha yako yalikuwaje? Ulivyokuja kupata akili ukaambiwa mama alishafariki, baba alifariki, ulipokeaje hayo mazingira ya kukua bila wazazi wote wawili?
Mwisho wa siku ilibidi tu nikubaliane na ile hali, lakini mwanzoni ilikuwa inaniumiza nikiwakumbuka wazazi wangu, najisikia vibaya.
Kama tukiwa mashuleni, watoto wanakuja na wazazi wao, unajisikia vibaya.
Mm. Mm.
Lakini mwisho wa siku babangu mdogo akanichukua, nikawa naishi naye, nikaanza kupata ile faraja.
Mm. Mm.
Nikasema kumbe babangu mwingine yupo.
Mm.
Tangu hapo nikawa namtegemea yeye maisha yangu yote, babangu mdogo.
Mm. Baba mdogo huyu sasa. Mm. Kipindi hicho unakuwa unajua, unapokuwa uko na watoto, hata kipindi hicho uko kwa watoto shuleni, unavyoona watoto wanakuja na wazazi wake, hakuna kipindi ambacho labda unakuta yani we mwenyewe unafika mahali kama unajisikia vibaya, unaona watoto wanakuja na wazazi wao, hata kama uko na baba mdogo. Unajua baba mdogo na mama au na baba ni watu wawili tofauti. Au labda ufikie mahali watoto hawajawahi kukuuliza wazazi wako wako wapi?
Walikuwa wananiuliza wazazi wangu wako wapi, nilikuwa nawasimulia, nawaeleza.
Mm. Mm.
Lakini mwisho wa siku nikasema, ikawa tu nikasema maana nilikuwa nikisimulia naona kama nini nazidi kuumia ndani ya moyo, nakumbusha ile nini kumbukumbu.
Inakuumiza wewe.
Kwa mwisho wa siku ikabidi tu nisiwe nasema, nikawa tu nanyamaza.
Mm. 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 Kuna wakati walikuwa wanakunyanyasa labda kukuambia wewe hauna wazazi na nini?
Ndio, walikuwa wananyanyasa kama shule, watoto wanakuja na wazazi wao, mwingine anaenda hivi, mtu unakuwa unajikuta unanyanyasika, unahuzunika moyoni.
Mm. Nice. Mm.
Ndio.
Maisha yako sasa ya kawaje, changamoto za kuishi bila wazazi, maisha yako yalikuwaje unakuwa mpaka unakuja kufikia ubinti, kijana mkubwa sasa?
Baadaye nilivyoendelea hivyo hivyo, mwisho wa siku nikawa tu namwangalia Mungu, kwa kuwa hata mashuleni walikuwa wanafundisha dini.
Mm.
Kwa wanaonyesha nini tumaini, wanasema huyu ni mtoto yatima, kwa hiyo unakuwa nini unamwangalia Mungu. Kwa hiyo pale nikasema kumbe Mungu yupo, kumbe Mungu ni baba wa yatima.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawa namwangalia Mungu, chochote ninachopitia namwangalia Mungu, naambia wewe Mungu si ndio baba yangu. Kwa hiyo ananipa ujasiri na ananitia nguvu katika maisha yangu.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa namtegemea sana nani? Mungu. Nilikuwa namtanguliza Mungu. Kila kitu nilikuwa na hasira, nikiwa na kitu moyoni, naenda mbele za Mungu, nalia kweli kwa uchungu. Au mwisho wa siku tukienda kwenye mashuleni au kwenye matamasha, ukakuta watoto wenzangu kama mimi ambao wana changamoto, tena wengine unakuta ni wadogo ambao wazazi wao wamekufa kipindi wako wadogo.
Mm. Mm. Mm.
Nilikuwa naumia sana, inaniuma sana ndani ya moyo, nawahurumia kama na chochote kitu najitolea. Mwisho wa siku naingia kwenye maombi ya mzigo, naomba ili na wawe na faraja.
Mm.
Mwisho wa siku nasema Mungu, tenda kitu kwa watu.
Mm. Yaani wewe unawaonea tena huruma wale.
Ndio, kwa sababu hao ni wadogo, kwa mimi nishakuwa mkubwa mkubwa, pengine nilikuwa mimi mkubwa najielewa, naingia naomba na nini na nini.
Mm. Mm.
Mwisho wa siku naomba Mungu ili asimame kwa watu wengine kama wenye nani kama mimi ambao ni yatima.
Mm. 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 Kuna kipindi ulishakaa mahali ukajikuta unakumbuka wazazi, ukamkumbuka baba, ukamkumbuka mama, pengine ukalia sana?
Ndio.
Mm. Na ni kitu gani ambacho kilikupelekea sasa mpaka unakumbuka, labda ni vitu gani ambavyo ulivipitia ukaona unavimiss mpaka ukafikia kumkumbuka baba na mama?
Ni kipindi ambacho niko shule, nilikuwa form 3 naingia form 4.
Mm.
Ndio tulikuwa tunakaribia kufanya mtihani yule wa form 4.
Mm.
Ndio nikakumbuka wazazi wangu, nikasema hapa angekuwepo baba au mama angeletea hiki hiki na hiki na hiki, mahitaji mengine ambayo inakuwa wazazi wanayatimiza.
Mm.
Ndio.
Hapo sasa ukasikia ile uchungu, unaona wenzio wazazi wake wanawaletea vitu, ukaingiwa na ile hali ya uchungu.
Ndio. Lakini mwisho wa siku baba mdogo alikuwepo, alikuwa ananisaidia kwa kila kitu.
Mm.
Kwa hiyo kitu chochote namwambia yeye akawa ananisaidia, ananitimizia mahitaji yangu.
Mm.
Ndio.
Hakuna changamoto za maisha ambazo uliwahi kukutana nazo zikakuumiza?
Zilikuwa zinaniumiza, lakini mwisho wa siku nilikuwa najua baba yupo ambaye ananisaidia, ambaye ni baba mdogo. Kwa alikuwa yuko na mimi kwa jambo lolote ile, tulikuwa tuko wote.
Mm. Mm.
Nikiwa na shida hii namwambia, nikiwa na hiki namwambia. Naye alikuwa yuko pamoja na mimi ananitatulia shida zangu.
Mm.
Naye alikuwa ananiambia wewe ndio mtoto wangu, nakupenda sana mwanangu. Kwa hiyo ilikuwa ni faraja, inanifariji, inanifariji kwamba kumbe babangu yupo.
Mm. Angalau una baba hapo. Mm.
Ndio.
Mm. Na sasa ulifanikiwa kusoma shule ya A level ukamaliza?
Ndio.
Mm. Na tuambie sasa maisha ya wewe na Samueli mlikuja kukutana wapi?
Mimi na Samuel tulikuja kukutana, ilikuwa tumeenda Tuseme mara kwanza nilimuona tulikuwa tumeenda sisi Mtwara. Tulienda kwenye ziara ya uimbaji Mtwara.
Na wewe ukiwa ni mwimbaji wewe sasa?
Ndio.
Kwaya au ni binafsi?
Kikwaya, kwaya.
Aha.
Ndio.
Mm.
Tulienda Mtwara kwenye huduma ya uimbaji, tukakutana kule.
Mhm.
Lakini tukutana nini kama yeye alikuwa ni mgeni ambaye amealikwa na sisi tulikuwa ni wageni.
Mm.
Kwa hiyo huduma ikapita vile, watu tukarudi kila mtu sehemu yake.
Mm.
Lakini tukaona ushuhuda wake, tukaona jinsi anavyoimba, ikapita hivyo, hatukuongea kitu chochote.
Mm. Mm.
Ndio.
Wewe sasa uliguswaje na Samuel? Au siku hiyo na kwamba ilipita alafu mkaja kuonana siku nyingine?
Ndio.
Siku nyingine wapi sasa?
Siku ilipita, siku nyingine alikuja tena huku Masasi, alikuja kwenye mkutano alimwalika.
Mm.
Alivyokuja Masasi, akaja moja kwa moja pale kazini kwetu, Tigo Shop.
Mm. Okay.
Alikuja kupata huduma. Akanikuta pale, alikuja kurudisha line yake.
Mm.
Nikamsaidia kujaza fomu.
Mhm.
Akanikumbuka, akasema, nikamwambia wewe mtu, wewe ni Samuel. Akasema ni mimi.
Mhm.
Akasema, nikamwambia nilikuwepo kule Mtwara. Akasema, okay, na mimi nilikuona huko hapa.
Mm.
Nikamwambia ndio. Akasema, poa. Kwa hiyo nikamhudumia kama mteja wengi, kama wateja wengine.
Mm.
Akamaliza pale akaniambia nimewalika kwenye mkutano na kualika naye baadaye jioni uje kwenye mkutano. Nikamwambia sawa nitakuja.
Mhm.
Kwa hiyo ndio ilikuwa mwanzo wa mimi na yeye kujuana.
Mm. Ulivyosikiliza story ya Samueli pale siku ya kwanza ambapo mmekutana kwenye tamasha lile, wewe uliipokeaje?
Nilivyosikiza story yake siku ya kwanza kwenye tamasha, machozi yalinidondoka kweli, nililia tena, nilishindwa hata kukaa pale sehemu.
Mm. I see.
Ikabidi nitoke nikaenda huko nyuma, ikabidi nilie kwa uchungu sana.
Mm.
Na mimi nikakumbuka wazazi wangu, nikasema angalau hata mimi kidogo, lakini sasa mwenzangu imezidi ndani ya maji, iliniuma sana.
Mm. Mm. I see.
Nijikuta na uchungu sana, nishikwa na uchungu.
Kakupelekea sasa na wewe kukumbuka wazazi wako.
Ndio.
Mm. Ehe, tuambie sasa baada ya hapo. Umesema aliondoka ndio ikawa mwanzo wenu. Aya, ehe, mlikuja kukutana wapi tena?
Hapo hapo kwenye hivyo alivyokuja, alikuja alikaa kama wiki mbili hivi.
Mhm.
Ndio mwisho wa siku tukaanza urafiki, tunapigana simu, message.
Mm.
Nikaendelea kumjua zaidi na zaidi. Lakini mwisho wa siku akaniambia mimi nakupenda, nikamwambia, aliponiambia akasema okay poa, sikumjibu kitu chochote.
Mm.
Nikaenda mbele za Mungu nikasema Mungu wasikie. Mungu nataka unionyeshe kama kweli huyu mtu yuko serious, huyu mtu anavyosema ni kweli. Nataka Mungu ujidhihirishe mwenyewe kupitia hiki kitu ambacho huyu mtu anakisema, kwa kuwa mimi siwezi mwenyewe kuelewa au siwezi kujua kwa akili za kibinadamu. Kwa hiyo nikamshirikisha Mungu asimame mwenyewe.
Mm. Mhm.
Ndio.
Na then baada ya hapo Samuel ukumpa jibu kwa alikuja kurudi tena kwako?
Sikumpa jibu, alirudi tena akawa ananisumbua. Nijibu basi, nikamwambia ndio utakuwa mama watoto wangu, wewe ndio utakuwa mama hivi na hivi.
Mm.
Nikamwambia sikiza, nitakujibu lakini nipe kwanza muda.
Muda.
Ndio.
Mm. Na muda ulivyofika
Na muda ulivyofika nikamwambia sawa, nimekubali.
ukasikia ile amani ya moyoni.
Amani ya moyo nikaisikia.
Mm.
Ndio.
Samueli uliipata historia yake na umesema ilikuuma ukasikia uchungu sana. Unafikiri Samueli mpaka akaona, aliona nini kwako mpaka akaona unaweza ukawa mke na ukakava nafasi ya baba na mama? Unajua Samueli hana baba na mama kama wewe, lakini historia ya Samueli na yenyewe inaumiza sana. Ni mtu ambaye amepita kwenye magumu sana. Mm.
Kwa kweli hata siwezi kuelezea kwamba aliona nini, ila Mungu tu mwenyewe alimshuhudia ndani ya moyo wake, lakini mimi siwezi kujua aliona nini kwangu.
Mm. Mm.
Ndio.
Sasa tuambie wewe Priska, kwa sababu historia ya Samueli unaifahamu.
Ndio.
Umejipangaje katika kuhakikisha unampa furaha Samueli baada ya kupitia machungu yale ambayo amepitia maisha, anategemea sasa furaha aipate kwa mke wake.
Wanasema bwana, wanawake wa siku hizi wanakuwa changamoto, anakuwa mnyenyekevu sasa hivi afu baadaye anakuja kubadilika. Wewe umejipangaje kuhakikisha hii furaha ambayo Samueli aliikosa kipindi cha utoto wake, ndio na wewe maisha yako ni hivyo, lakini angalau ulipata baba mkubwa. Wewe umejipangaje katika kuhakikisha unampa Samueli furaha na kumuondolea yale machungu aliyokuwa nayo, aliyoyapata kwa kipindi cha utoto mpaka anakuwa kufikia hapa alipo sasa hivi?
Kwa kweli kusema kwa mimi kama mimi Priska peke yangu siwezi bila Mungu kuwa ndani yangu.
Mm. Mm.
Kwa kila jambo nitakuwa namshirikisha Mungu, kumpa furaha Samueli, kuhakikisha Samueli anatembea katika misingi ambayo nini inampendeza Mungu.
Mm.
Kwa hiyo nitakuwa kama mwanamke nitasimama mbele za Mungu nikiomba kwa ajili ya Samueli ili Mungu asimame naye, ili Mungu amuongoze, na hata na mimi mwisho wa siku nisijinue tu, mwisho wa siku najua nafanya hiki kumbe nakosea.
Mm. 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 Mm.
Ndio, kama binadamu siwezi peke yangu, inabidi nimshirikishe Mungu, Mungu asimame mwenyewe aniongoze kwa kila hatua tunayopitia na kila hatua tunayoenda.
Mm. Mm. Unamwahidi nini kaka Samueli ambaye anategemea kwenda kuwa mume wako? Wewe kama Priska, kama mke wake mtarajiwa, Samueli ategemee nini kutoka kwa Priska?
Ategemee kwamba siku zote nitakuwa mke mwema, nitakuwa nikimshauri mambo mema, nitakuwa nikimwombea kwa Mungu ili Mungu awe pamoja na yeye kwenye huduma yake, kokote anakokwenda, kwenye kazi zake, Mungu amlinde.
Mm. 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 Mm.
Kila jambo nitakuwa pamoja na yeye, tutashirikiana kwa kila hatua yoyote ambaye atakuwa anakanyaga na mimi nakanyaga. Akienda huku na mimi tutakuwa wote.
Mm.
Na mwedi kuwa wote kila mahali, kila sehemu. Kwa mawazo, kila kitu tutakuwa tunashirikishana kwenye maombi. Natenga muda naomba kwa ajili ya ndoa yangu, natenga muda naomba kwa ajili ya mume wangu, natenga muda naomba kwa ajili ya huduma yake na afya yake kwa ujumla, na wale marafiki zake, ndugu, jamaa wote.
Mm. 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 Hongera sana, na mimi niseme niwatakie kila la heri katika maandalizi yenu. Najua mpo sasa mnaendelea kwa ajili ya maandalizi, na niwaombee tu Mungu awafanikishe kuweza kuifikia ile siku kubwa ambayo kila mtu anaitarajia.
Amina.
Peruzi na NYTV kiganjani mwako sasa. Je, unao mkasa ama simulizi ya kusisimua na hujui ni wapi pa kuisimulia? Waone NYTV ni chaneli bora kabisa ya kuvumbua visa na mikasa kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania na nje ya nchi. Vumbua mikasa na NYTV kwa kuleta mkasa wako katika ofisi zao zilizopo Tegeta Nyuki, kituo cha mabasi ya daladala karibu na uwanja wa mpira. Ni NYTV pekee katika kukuletea habari za uhakika na moto moto kiganjani mwako sasa. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, usisite kubonyeza alama nyekundu na kusubscribe, kisha bonyeza kitufe cha kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kuhabarishwa na NYTV. NYTV ni chaneli bora kabisa Tanzania, na kwa mawasiliano zaidi waweza kupiga simu zifuatazo: 0712 45 52 52 au 0688 13 19 14. Ili kupata habari za uhakika ni NYTV pekee.
Amen. Mtazamaji, huyu ni dada Priska, mchumba wa kaka Samueli wa MV Bukoba. Kama ambavyo umesikia historia yake, na yeye kidogo inafanana na ya Samueli. Yeye wazazi wake wamefariki na yeye akiwa mdogo, mama yake amefariki akiwa na mwaka mmoja, baba amefariki akiwa na miaka 4. Kuna wakati na yeye alipitia changamoto fulani za kuwakosa wazazi kama mtoto, akaumia, lakini bado neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Na Mungu alikuja kuwakutanisha na Samueli. Naamini kuna mpango wa Mungu katika jambo hili. Na wewe mtazamaji ambaye unatutazama, tumekufikishia simulizi hii au mkasa huu ili uweze kufanya chochote kwa ajili ya wawili hawa ambao wanategemea kufunga ndoa mwaka huu mwezi wa 8. Ni siku chache au miezi michache ambayo imebaki. Mtazamaji wewe ambaye utaguswa na mkasa wa wawili hawa, Huyu naye hana wazazi. Samuel historia yake kama ambavyo tayari umekwisha kuisikia ni ngumu. Kwa hiyo wewe ambaye utabarikiwa kufanya lolote kwa ajili ya kaka Samuel na dada Priska, basi Mungu wa mbinguni akubariki sana. Kuna watu wengine wametoa ushauri, wametoa meseji zenye kutia moyo, zenye kufariji. Mungu wa mbinguni akubariki. Meseji yako ile anapoisoma anasikia kufarijika. Sio tu kwamba umetoa chochote, lakini kwa hicho ambacho umekitoa maneno ya kumfariji yanamtia moyo pia. Kwa hiyo toa chochote kwa ajili ya wawili hawa na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mtazamaji, kutoka hapa Mtwara katika wilaya hii ya Masasi, mimi ni Mercy Malio kukufikishia taarifa hii na mkasa huu. Mungu wa mbinguni akubariki sana kwa kuendelea kutufuatilia. Endelea kusubscribe kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo, ili uendelee kuhabarika na simulizi na mikasa mingine moto moto zaidi kutoka hapa chaneli yetu pendwa sana na bora sana ya NYTV.